Wa Mungu. Tena alikuwa kuhani mkuu. Bwana asifiwe. Na wakati mmoja akiwa mbele za Mungu, manake alikuwa kwenye maombi, manake alikuwa anaomba. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa amevaa mavazi machafu. Na kwa sababu ya yale mavazi machafu, shetani akawa kulia kwake akimpinga. Kila anachokiomba, Mungu naomba unibariki, shetani anasema hakuna kubarikiwa. Haleluya. Kwa sababu wewe ni mchafu. Lakini kwa sababu alikuwa mbele za Mungu, Mungu anamwamrisha malaika, mvueni haya mavazi machafu, mvikeni mavazi mapya, mvikeni na kilemba kipya. Anabadilishwa, anasafishwa, anatakaswa. Bwana sifiwe. Lakini hakutakaswa akiwa anaangalia mpira Arsenal na nini? Arsenal na nini? Ehe. Jambo hili halikutendeka wakati Joshua anaangalia Madrid na Arsenal. Jambo hili halikutendeka wakati umeenda kwa shoga yako mnapiga stori. Hakutolewa, hakuvuliwa mavazi machafu wakati yuko anafanya umbea. Alikuwa mbele za Mungu. Bwana sifiwe. Alikuwa kwenye maombi. Maana yake kulikuwa na vazi linalompinga kumzalia Mungu matunda. Alikuwa na tabia inayomzuilia kumzalia Mungu matunda. Lakini ili Mungu ashughulike na huu mwenendo, ili Mungu amvue hili vazi, haleluya, ilimuhitajika Joshua awe mbele za Mungu kupitia maombi. Na Mungu akapata nafasi. Maana unapokwenda mbele za Mungu kwa njia ya maombi, umempa Roho Mtakatifu nafasi ya kukuexamine, ya kukupima, ya kukutazama. Anayangalia maisha yako, anautazama moyo wako, anaangalia nini kiko ndani yako, nini kinakuzuia kwenda mbele. Na kwa sababu uko mbele zake, Mungu atakutumia malaika kwa jina la Yesu. Kila vazi chafu linaondolewa na kuteketezwa kwa damu ya mwana kondoo. Wapendwa, usiku umeendelea sana, asubuhi imekaribia, na tuenende kwa adabu. Haleluya! Ni saa ya kumzalia Mungu matunda. Nifanyeje ili nimzalie Mungu matunda? Ishi maisha ya maombi. Bwana asifiwe. Na ili uweze kuishi maisha ya maombi, Bwana asifiwe, lazima ujiwekee utaratibu. Haleluya. Lazima ujiwekee nini? Utaratibu. Madhabahu ya maombi inamaanisha nini? Ndani ya madhabahu lazima kuwe na agano. Unataka kuishi maisha ya maombi, kuwa na utaratibu ulioupanga wewe na Mungu. Usiseme nitaomba, lakini hujui utaomba saa ngapi. Hutaomba. Manake kuwa na ratiba inayojulikana na wewe. Bwana asifiwe. Kuwa na majira. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati mmoja nitaangalia mstari hapo, Petro na Yohana wanaenda hekaluni. Neno la Mungu nasema saa ya maombi, saa 9, majira ya maombi, wanaenda hekaluni, ndipo walipokutana na yule mtu aliyepooza. Maana yake nini? Walikuwa na majira yanayojulikana na wao, yanayojulikana na Mungu, ya kwamba haya ni majira ya maombi.